Kampeni hii inaitwa Mama Samia Legal Aid Campaign. Tunapenda watu waulize maswali ya kisheria, maswali ya kikatiba, ili iwe zoezi la kutoa elimu. Na baada ya hapo sasa ndipo tuingie kusikiliza hoja za mtu mmoja mmoja. Lakini kabla ya kufanya hivyo, naomba niwakumbushe, ukiona huko polini huko, ukiona uyoga hauna mdudu hata mmoja, jua hiyo ni sumu, usiguse. Ni kweli wazee wangu? Wewe unafika polini unakuta uyoga hata mdudu hatui, unajua hii ni nini? Sumu. Uyoga mzuri wadudu watatua tu. Na sisi Tanzania nchi yetu ni nzuri sana. Mungu ameibariki nchi hii Tanzania. Huo ndio uzuri wa Tanzania. Uzuri huu unawavutia watu wengi. Wapo ambao wanakuja rasmi kwa kufuata taratibu za uhamiaji, wanapita mipakani, wanapata vibali vya kudumu na vya muda, wanakuja, tunawatambua. Wapo ambao wanakuja kwa njia za panya, hawafuati utaratibu. Hawa ndio wanayetuponza, kwa sababu akipita njia za panya anasema mimi ni Mbembe, Mbembe wa Kongo. Akifika hapa na sisi tunafanya kosa jingine, huyu kafanya kosa, kapita njia za panya, tunampokea nyumbani kwetu, tunamuhifadhi na tunamsaidia kuishi kijanja janja. Sasa siku akibainika, anasema kumbe wewe ni Mbembe, lakini huyu Mbembe wa kutoka Kongo kakufuata wewe mumuhifadhi, nyinyi wote ni kitu hiki kimoja, na wewe ni Mkongo. Alafu naanza kusema serikali hii inatupa changamoto. Nalisema hili ili tuwe makini. Tatizo la makabila kushea mipaka liko sehemu nyingi. Mpaka wetu Tanzania na Kenya tunashea makabila saba. Saba. Wadigo ni wale wale, Wakamba ni wale wale, Wameru ni wale wale, Wajaluo ni wale wale, Wakurya ni wale wale. Ila wenzetu kwenye mipaka hiyo wanajitahidi, wanasema huyu ni Mmasai lakini Mmasai wa Kenya, huyu ni Jaluo lakini Jaluo wa Kenya. Nalisema hivi, na sisi hapa Kigoma tuwe hivyo. Tumshauri aende uhamiaji akapate makaratasi, bila hivyo tutapata shida. Juzi juzi hapa tulikuwa tuna kesi moja, niseme tu, raia wa Burundi walikaa huku muda mrefu wakapewa uraia. Mmoja kati waliopewa uraia kaenda Burundi, anaongoza chama cha siasa kule. Huku kwetu sisi tunamjua kama Mtanzania, nchi jirani anaongoza chama cha siasa. Hiyo ni haki? Hiyo ni sawa? Hapa ndipo mgogoro unapokuja. Tutoe elimu ya sheria ya uraia. Masuala ya uraia haya, ndugu zangu, ni magumu. Juzi rais wa Marekani amefuta haki ya uraia ya kuzaliwa kwa Marekani. Juzi. Lazima tuyafahamu, lazima tufahamu sheria hizo.
Swala sio kuzaliwa tu. Endapo ulizaliwa na mmoja kati ya wazazi sio Mtanzania, unapaswa ufanye nini kwa mjibu wa sheria? Hakuna atakaye kurudisha kokote kule. Unakwenda uhamiaji, unasema jamani, mimi baba yangu alikuwa Mrundi na mama yangu alikuwa ni Mtanzania. Nimefikisha umri wa miaka 18, nachagua sasa kuwa Mtanzania, naomba mnihalalishe. Ndio sheria inavyotaka. Sasa wewe unajua mmoja kati ya wazazi wako sio Mtanzania, umekaa tu afu unasubiri utaka kugombea udiwani. Mheshimiwa diwani hapa akikuangalia kwamba ni tishio kwake, anasema huyo sio raia, baba yake Mrundi. Siri si mnatoleana wenyewe kwa wenyewe. Sasa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Wanakigoma, kipenzi cha Wanakibirizi, leo kawaletea elimu hiyo hapa bure. Tuje tuelimishane. Yaani hata kama babu ya babu yako alikuja hapa akuhalalisha, babu ya baba yako akuhalalisha, baba yako na akuhalalisha, na wewe haukuhalalisha, haikusaidii, haikusaidii. Ndivyo sheria ilivyo. Unaweza kusema hapa nanyanyasika, kumbe hatujui sheria. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Mama Samia ameliona hilo, amesikia kilio cha mbunge wenu kule bungeni. Siku moja huyu aliongea akatamani apande juu ya meza, spika alimkataza. Swala hili la vitambulisho vya NIDA aliliongea kule. Kilio chake kule bungeni Mheshimiwa Rais kakisikia, kamtuma Damas Ndumbaro, nenda Kigoma, hakikisha wananchi wanapata elimu. Elimu hii mtakayoipata hapa kuhusiana na sheria ya uraia, kwa sababu katika nchi yetu kuna uraia wa kuzaliwa. Endapo wazazi wako wote ni Watanzania. Sasa wengi tuko hapa tunaamini wazazi wetu ni Watanzania, kumbe si Watanzania. Ilitokea hapa Kigoma kesi ya Kaburu, mnaikumbuka? Amani Walid Kaburu. Watu wakaenda wakafuatilia, wakafuatilia, akasema huyu bwana, huyu babu yake huyu hakuwa raia, hakuhalalisha, baba yake hakuwa raia, hakuhalalisha, na yeye hajawahi kuhalalisha. Ubunge ukaishia pale. Alikuwa mbunge wa Kigoma hapa. Kaburu alikuwa ajui Premji Kaburu. Premji. Yeah, alikuwa Premji. Sasa sio tu kwamba babu na nani, uraia wa kwanza lazima wazazi wako wote wawe wa Tanzania na wewe uwe umezaliwa Tanzania. Uraia wa pili ni uraia wa kurithi. Watu wengi hawaujui huu uraia wa kurithi. Wazazi wako wote ni wa Tanzania au mmoja wa wazazi wako ni wa Tanzania. Ikiwa wazazi wako wote ni wa Tanzania lakini wewe ulizaliwa nje ya nchi, wewe sio raia wa kuzaliwa, ni raia wa kurithi. Umeona mtego huo? Yaani baba yako ni Mtanzania kabisa, mama yako ni Mtanzania kabisa, lakini walikwenda huko nje kikazi, kibiashara, kwa shughuli yoyote, afu wewe ukazaliwa huko, wewe ni raia lakini wa kurithi.
Kwa mjibu wa katiba yetu, mtoto kama huyo haruhusiwi kugombea urais kwa sababu hakuzaliwa. Mmeona jamani eh? Mmeona haya mambo eh? Lakini endapo mmoja kati ya wazazi wako ni wa Tanzania na wewe uraia wako ni wa kurithi, ukifika miaka 18 unafanya maamuzi. Na hapa ndio Kigoma wengi mnaingia kwenye mtego huu. Mmoja kati ya wazazi ni Mtanzania, mwingine sio Mtanzania. Sasa wewe mzazi wako mmoja anatoka nchi jirani ile kule kwenye vita, utachagua kule? Si utachagua huko kwenye amani? Ikifika miaka 18 unatakiwa ufanye maamuzi hayo, uthibitishe tu kwamba angalau mmoja kati ya wazazi wako ni Mtanzania. Baada ya hapo na wewe unaingizwa kwenye mifumo. Lakini watatu ndio ule uraia wa kuandikisha, uraia tajinisi. Ule unaomba, ukishaomba unatimiza masharti. Ukishatimiza masharti, waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ikimpendeza na akiona inafaa, ndipo anakupa uraia tajinisi, uraia wa kuandikishwa. Kwa hiyo kuna wengine hapa kama hawawezi kuingia kwenye ule uraia wa kwanza wa kuzaliwa, huu wa pili wa kurithi, basi wanatakiwa waingie kwenye uraia tajinisi kwa kufuata utaratibu wa kuomba. Unasema mimi fulani bin fulani, mzazi wangu ni hivi, lakini nimeishi Tanzania sasa miaka 20, ninajua Kiswahili, ninaweza kuchangamana na jamii ya Watanzania, ninapenda sera za Kitanzania. Mheshimiwa Waziri, naomba unifikirie kupewa uraia. Sasa hii ndio elimu ambayo Samia ameagiza tuwaletee. Mimi hapa nimegusa kidogo sana, kidogo mno. Na mimi ni mwanasiasa, wataalamu wako. Tumekuja na jeshi la wataalamu kuweza kutoa elimu hii na elimu ya mambo mengine ya sheria na katiba, elimu ya mambo mengine ya haki za binadamu, ili tuzijue sheria, tusikiuke sheria. Na baada ya elimu hiyo tunakwenda sasa kwenye msaada wa kisheria. Msaada wa kisheria ndio ile moja kwa mmoja tunasema. Wapo watu watakuja na hoja za uraia, wapo watu watakuja na hoja za ardhi, wapo watu watakuja na hoja za ndoa, mirathi, wosia na changamoto nyingine za kisheria ambazo zinawakabili wananchi. Zote hizi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekusudia wananchi wa Kibirizi, wananchi wa Kigoma, wa Tanzania wote waweze kutatua changamoto zao kupitia mpango huu. Na sisi wengine tukitumwa kazi na Mheshimiwa Rais ndio tunazifanya kwa sifa kweli kweli. Kutumwa kazi na rais ni heshima. Wangapi wanatumwa kazi na Mheshimiwa Rais? Si wachache sana. Mheshimiwa Rais amekutuma kazi afu unakuwa legelege? Haiwezekani. Leo mimi nimeamka saa 12 nimekwenda kwenye matembezi. Nimetoka kwenye matembezi nimekuja hapa kupiga kazi. Kazi kazi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameniamini kanituma kazi.